Linazidi kuwa zito kinoma noma kuelekea msimu mpya wa 2024/25 ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na timu zote Bongo kufanya maandalizi mazuri, hasa kuanzia kwenye usajili pamoja na maandalizi ya kuelekea msimu mpya, ambapo kila timu ipo kambini ikiwa inajinoa kuelekea kwenye msimu mpya, huku malengo makubwa ikiwa ni kufanya vizuri kwenye Ligi Kuu Bara na zile ambazo zinashiriki Ligi ya Mabingwa Afrika kufanya vizuri pia. Ile pacha ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa shauku kubwa kuweza kukutana na kuanza kufanya mazoezi kwa pamoja imeshakutana na kufanya hivyo. Tunazungumzia ile pacha ya Yanga ya viungo wa kazi kazi. Tunamzungumzia Aziz Ki, mshambuliaji bora kwa msimu 2023/24, ambapo alihitimisha msimu akiwa amefunga jumla mabao 21, ambapo katika hayo mabao 21 ni bao moja pekee alifunga kwa pigo la kichwa, ilikuwa uwanja wa Mkapa dhidi ya Tabora United, na bao lake la 10 kwa msimu alifunga kwa pigo huru pia kwa ugenini dhidi ya Tabora United walipokomba pointi 3 mazima. Wamekutana na mwamba Chama Clatous, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga ambaye alitambulishwa kwa mara ya kwanza Julai mosi 2024 na kuweza kuweka mtikisiko mkubwa kwa kuwa mabosi wa Simba wanatajwa kwamba walikuwa wanahitaji saini yake, lakini mwamba kasaini Yanga na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo katika mazoezi ya kwanza ya gym na yale mazoezi ya ufukweni alipewa jezi namba 20 iliyokuwa inavaliwa na Zawad Mauya, na inatajwa kwamba jezi yake ipo ambayo atapewa itakuwa ni surprise pia. Jembe jingine ambalo alikutana nalo Yanga, utatu wao wakaweza kukamilisha kwa kukutana na mwamba Pacome Zouzoua, kiungo anayecheza na kutoa maelekezo akiwa ndani ya uwanja. Hivyo ni viungo watatu wa kazi kwenye eneo la ushambuliaji ambao ni Aziz Ki, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Bado kuna viungo wengine ambao ni mwamba Maxi Nzengeli, naye pia yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Kwenye upande wa viungo wa kabaji kuna mwamba kabisa Sure Boy yupo ndani ya kikosi. Ni kuelekea msimu wa 2023/24 ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kinoma noma. Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga, amebainisha kwamba wana kikosi bora ambacho kitaleta ushindani na wanaamini watafanya hivyo kutokana na kila mchezaji kuwa bora na kubaki ndani ya kikosi cha Yanga na wengine ambao wameletwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni pongezi kubwa ambazo zinapaswa kuwepo kwa rais wa Yanga Injnia Hersi Said. Tuna kikosi bora ambacho kipo ndani ya Yanga, hilo lipo wazi na mashabiki wanalitambua hilo na wamekuwa wana furaha, ukizingatia tuna wachezaji wazuri ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Yanga tumeweza kuwabakisha, na wale ambao wametoka nje pia usajili wetu umekuwa ni mzuri kweli, hilo lipo wazi. Lakini kuhusu pongezi, anayestahili kupewa pongezi ni rais wa Yanga Injnia Hersi Said, kwa kuwa ameweza kubakiza wachezaji wazuri ambao wana ubora mkubwa, hilo lipo wazi. Na pia wachezaji ambao wamekuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga nao ni bora, hilo nalo lipo wazi pia. Ni kazi kwa mashabiki kufurahi na kumpa pongezi rais wa Yanga Injnia Hersi Said. Tulikuwa tuna kikosi bora msimu uliopita, hilo lipo wazi, na wachezaji walifanya kazi kubwa kwenye kutafuta matokeo, na ambacho tunakitaka kwa msimu mpya ni kuendeleza pale ambapo tuliishia. Kikubwa ni kuwa kwenye mwendelezo bora zaidi na zaidi, kwa sababu wachezaji wanajua nini ambacho tunakitaka na kila mmoja ana shauku kubwa ya kufanya vizuri. Kikubwa ni kuwa na ushirikiano na kuwa pamoja hatua kwa hatua. Ipo wazi kwamba Yanga ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara msimu wa 2023/24 ambapo walitwaa taji hilo kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezwa uwanja wa Manungu. Walikuwa ugenini waliposhinda kwa mabao 3-1. Yanga ilitwaa taji hilo ikiwa bado ina mechi mkononi na ilikamilisha msimu ikiwa imekusanya jumla ya pointi 80. Inaingia kwenye orodha ya timu ambazo zilifungwa mabao machache katika Ligi Kuu Bara baada ya kucheza mechi 30 ambayo ni mabao 14 pekee.
Ile safu ya ulinzi ya Yanga ilikuwa inaongozwa na mwamba Dickson Job, mtu wa kazi kazi, yeye anapenda kujiita The Shark, ambaye anaingia kwenye orodha ya kuwa mchezaji wa kwanza ndani ya kikosi cha Yanga kufunga bao. Ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya KMC uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Yanga ilikuwa inatumia uwanja wa Azam Complex kwa mechi za nyumbani, lakini kwenye mechi kubwa ambazo zilikuwa zinakutanisha dhidi ya Simba Kariakoo Derby pamoja na Azam FC Mzizima Derby, hii ilikuwa zinachezwa uwanja wa Mkapa kusaka pointi 3 mazima. Chini ya Gamondi, Yanga iliweza kusepa na pointi 6 mazima mbele ya watani zao wa jadi Simba katika mechi zote mbili ambazo ni dakika 180. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza, ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba 1-5 Yanga. Na katika mchezo wa mzunguko wa pili, ubao wa uwanja wa Mkapa pia ulisoma Yanga 2-1 Simba. Jumla Simba katika dakika 180 ilifungwa mabao 7 huku Yanga ikiruhusu kufungwa mabao 2 pekee na pointi 6 zote zikawa kibindoni. Kwa hiyo katika zile pointi 80 ambazo Yanga inazo kibindoni, 6 zilitoka kwa watani zao wa jadi Simba. Kwa upande wa Azam FC ngoma ilikuwa nzito, waligawana pointi 3-3. Katika mchezo wa kwanza Yanga ilikomba pointi 3 mazima kwa ushindi wa mabao 3-2, huku Aziz Ki akifunga hat-trick kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Mchezo wa pili Azam FC walikomba pointi 3 mazima kwa ushindi wa mabao 2-1 na bao la ushindi lilifungwa na kiungo Feisal Salum ambaye ni ingizo jipya ndani ya Azam FC, aliibuka hapo akitoka katika kikosi cha Yanga. Yanga wameimarisha pia safu ya ushambuliaji kwa kumchukua mwamba Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayetabasamu, ambaye huyu alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Azam FC matajiri wa Dar es Salaam chini ya kocha mkuu Yusufu Dabo. Katika Ligi Kuu Bara msimu 2023-24, mwamba Dube aligotea kwenye mabao 7 mpaka pale alipoomba kuvunja mkataba na timu hiyo ya Azam FC, kisha akatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Shughuli ni nzito ambapo Yanga ina kibarua pia cha kupeperusha bendera kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambapo itaanzia hatua ya awali ikiwa na kibarua kizito cha kuweza kusaka ushindi huko pia. Azam FC pia nao inayowakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika, huku Simba na Coastal Union hizi zikiwa ni kwenye upande wa kombe la shirikisho Afrika. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.